Sisi wote ni sawa, tumeumbwa sawa wawili, mwanamke na mwanaume. Wai mama haki zake anakosa. Ulitangulia kuumbwa wewe ni sawa, ila bado wote tuko sawa. Mama nalia, hana msaada, wote wamemtenga, yani asikilizwi hata ongee nini. Ukichunguza utakuta ni mila potofu za kizamani ndizo zinazowatesa kina mama, kwamba mwanamke lazima awe chini ya amri, ndizo zinazowatesa kina mama.
Kesho tena, kesho tena.
Una nini wewe? Mbona umenuna? Umechapa shuleni? Sasa nini?
Nitazame mwanao mama.
Una nini?
Angalia vizuri sare zangu za shule. Unazionaje? Ni sawa kweli mimi mwanao kuwa katika hali hii? Nimeambiwa nisiende shule mpaka nitakapopata sare za shule sahihi.
Esther mwanangu, hem, nenda kaongea na babako, labda atakuwa na jibu la kukwambia. Kwa sababu hali halisi kama unavyoiona. Nenda kaongea naye. Amekujibu nini?
Sijaongea naye chochote.
Kwa nini?
Umeiona sura yake lakini? Naomba niongee naye kesho kwa muda wako utaongea na baba. Au sina haki ya kulalamikia kuhusu mahitaji yangu ya shule?
Una haki mwanangu, kuwa na amani.
Naomba mkubaliane na baba. Mniangalie mimi na masomo yangu pamoja na muonekano wangu kama binti.
Kama unavyomjua baba yako mwanangu. Sio mgeni kwako.
Anajua kuhusu nini?
Kupe, ninaongea na binti yangu.
Na Esther kagundua nini kuhusu kupendeza? Eh? Mahinda unaniharibia mwanangu.
Kumharibu na nini?
Umeshamtafutia wanaume. Ndio maana naona aibu anataka kupendeza. Unajua matokeo kitatokea nini?
Hatujui.
Haujui eh? Utaletewa mjukuu hapa nyumbani na hautoamini.
Kwa hiyo akiwa hivi alivyo, hao wanaume hawawezi kumtamani.
Watamtamani vipi? Sio utamuona kama mshamba tu huyu.
Wazazi wangu, nina habari njema kwenu.
Nini tena mwanangu?
Sitaenda shule mpaka mtakaponunulia mahitaji yangu muhimu.
Tukomeshe mwanangu Esther. Tena hata ukitaka ujue tatu chola kama mako alivyojichola. Kaondoka tu mjini hapo kufanya kazi za ndani miezi miwili. Karudi hapa kajichola chola hapa kama lamani. Pumbavu. Fanyeni maya mnavyotaka. Mama mnaniletea dharau hapa mimi kijijini hapa. Tega Mungu vile. Nani atakayesema hapa nani? Kama kupe. Ni kupe. Mimi ndio kupe, hakuna kupe mwingine. Twende, twende wewe. Mimi wewe kama mimi ndugu yangu. Shingapi? Ah. Mimi wewe koma koma. Toka, unapigia mimi kelele.
Siwezi kumpigia mbuzi gitaa wakati hawezi kucheza.
Unataka kusemaje Kupe?
Kila siku unaongea kitu hicho hicho, lakini bado mtu unaendelea kukifanya.
Hapana, maisha ni kusaidiana.
Kusaidiana? Wewe umesaidiani kwanza uanze mboga mboga zako kulima lima hapa na biashara zako? Umesaidiani katika familia hii?
Inauma sana kuona ni mwepesi kusahau kiasi hicho.
Kwa hiyo unanifanya mimi sina akili.
Mara ya mwisho nilikupa shilingi ngapi ukadai unataka kufanya biashara?
Si 200,000 hivyo?
Unajua zilitoka wapi?
Sio kazi yangu kujua.
Pesa zangu unazihitaji, lakini kazi inayonipatia hiyo pesa hutaki nifanye. Uko sawa wewe mwanaume?
Utafanyaje kazi ukiwa mwanamke bila ruhusa yangu mimi?
Mwanamke ana mapungufu gani ashindwa kufanya kazi?
Sasa subiri. Kama unaweza kufanya hivyo, fanya kazi zako, biashara yako, hela unipe mimi, halafu mimi niweze kukupangia masharti ya kutumia hizo pesa.
Kwa sababu mimi siwezi kuzihifadhi.
Kwa hiyo unataka unifanye mimi sina akili eh? Wewe ni mjanja sana eh? Kunishinda mimi ujanja eh?
Mama nalia, hana msaada, wote wamemtenga, yani asikilizwi hata ongee nini. Ukichunguza utakuta ni mila potofu za kizamani ndizo zinazowatesa kina mama, kwamba mwanamke lazima awe chini ya amri, ndizo zinazowatesa kina mama.
Vipi mama, naona leo umeamua kurudi darasani.
Ndiyo. Wewe umekataa kusoma kwa sababu ya jambo dogo tu.
Kwa mama hapo unafanya nini?
Nimeamua kujiunga kwenye kikundi cha kina mama. Kikundi ambacho tunakopeshana ili kujikwamua sisi wenyewe.
Kwa hiyo ndio amekupa kazi ya kuandika hicho unachoandika hapo?
Hapana. Huu ni mpango kazi kwa ajili ya mkopo niliouomba.
Sasa hayo maandishi na mkopo uliochukua vinahusiana nini?
Wanahitaji kujua baada ya kuchukua huo mkopo nitaufanyia kitu gani.
Mama, fanya kunijibu tu. Haya, hiyo pesa ukishaipata mpango kufanyia nini?
Nimepanga kununua mashine ya umwagiliaji ili kuboresha kilimo changu cha mboga mboga.
Nilijua tu. Hivi mama, kwa nini huwa mnapenda kujifikiria nyie peke yenu pamoja na baba? Vipi na mimi kwa upande wangu kama mtoto wenu?
Esther mwanangu, pole. Nimepanga kununua mashine ya umwagiliaji, lakini pesa inayobaki nitanunua mahitaji yako ya shule.
Wow mama, ndio maana nakupendaga mamangu. Sasa acha nikusaidie kuandika hicho unachoandika hapo ili uwe kumaliza upeleke haraka iwezekanavyo. Sawa mama?
Sawa mwanangu.
Sasa mama, hapa tunaandika nini?
Hapa wanahitaji kujua nikishachukua mkopo nitaufanyia kitu gani.
Kwa hiyo niandike utanunua mashine ya umwagiliaji na pesa itakayobakia utanunulia mahitaji yangu ya shule.
Ha? Andika kwamba baada ya kununua mashine pesa itakayobaki nitanunulia mbegu. Kuhusu masuala yako ya shule, niachie mimi mama yako, nitajua cha kufanya. Sawa.
Alafu mama, nimekumbuka. Hivi kwa nini baba anakukataza usifanye kilimo cha mboga mboga wakati pesa inayopatikana muda mwingine naona kama inasaidia kuendesha familia?
Esther mwanangu, masuala ya baba yako niachie mimi, nitamalizana nayo, sawa?
Mainda, unachotakiwa kujua hii pesa ni wanakikundi. Hivyo unatakiwa kurejesha ili wenzio nao wapate tena. Au hata wewe mwenyewe pia ukope tena.
Uhakikishe hiyo pesa unatumia kwa matumizi uliopanga. Usitumie kwa matumizi ya dharura. Itakugharimu mwisho wa siku.
Tutakuwa tunakufuatilia kwa kina maendeleo ya matumizi yako na uhakikishe unaanza kurejesha kama mkataba wetu unavyosema.
Nimewaelewa na ninashukuru kwa niaba ya kikundi kizima kwa kuniamini. Na waahidi sitawaangusha.
Kakopi hizo notes alafu kesho urudishie daftari langu, sawa?
Lakini umeshindwa kuniambia kwa nini hauji shule ili hali una bidii kiasi hiki.
Sare zangu za shule nadhani unazifahamu vizuri tu. Pia mfuko wangu wa madaftari na viatu vyangu najua huwezi ukavisahau. Yaani kiufupi ni changamoto tu za kifamilia ndio zimenifanya mimi nishindwe kuja shule.
Umeongea na wazazi lakini kuhusu hili?
Baba yangu sio baba bora kwangu wala sio mume bora kwa mama yangu. Yaani hatujali kwa lolote.
Pole sana Esther. Kwani mama Nesi anafanya kazi pia?
Nikisema baba yangu sio mume bora kwa mama yangu, nitosha wewe kuelewa. Tafadhali naomba ibaki hivyo.